Hayuko. Yeye anaamini Tai wa Ngai, si ndio eh?
Rai dhadhaianga
Kabisa. Kwa hivyo hata Yesu humwamini.
simtambui.
Kwa hivyo hao watu wanaodaidai wanafuatafuta Yesu wamepotea.
Ni mambo yao, mimi sijui kama wamepotea.
Aya. Sasa swali yako ni gani?
Swali langu, na hili swali nishaiuliza kikao hiki na hakikujibiwa.
Uliza tena, tumepata mtu leo.
Na leo umenisaidia.
Ehe.
Ile swali nilikuwa nataka kuuliza ni kama umenisaidia.
Naam.
Umesema Kiarabu ni lugha tajiri.
Kabisa.
Sasa kama hiyo ni lugha tajiri, Mungu ananitambuaje mimi Mkikuyu?
Ati nini?
Ananitambuaje mimi Mkikuyu Mungu wa Allah? Allah ananitambuaje? Na mimi niko na lugha maskini ya Kikuyu.
Asa, anakutambua hivi. Sikiza vile anakutambua. Ndio nakujibu hiyo.
Ngoja nijenge hoja.
Haya, jenga.
So kwa hivyo mimi kivyangu hivi hiyo imani pia ya Wakristo pia ati kusema Mungu alikuja kwa binadamu kupitia Wayahudi, na hii pia ya Waislamu ati Mungu alikuja kwa binadamu kupitia Waarabu, napinga kabisa.
Yote utaki.
Kama Mungu hawezi kuja kwangu na Ukikuyu wangu, si basi niishi kivyangu mimi.
Kwa hivyo unasubiri. Kwa hivyo unasubiri Mungu awe Mkikuyu.
Aje kwangu na Kikuyu changu.
Yani
Kama hawezi pitia hiyo njia,
kwa hivyo unasubiri Mungu atume mtume ambaye ni Mkikuyu
naam.
kabisa.
Naam.
Kwa hivyo Muhammad ni kwa Waarabu, Yesu ni kwa Wayahudi.
Ndio.
Kwa hivyo unasubiri mtume mmoja atoke kwa Mungu anaitwa Wachira ama Njoroge.
Namna hiyo tutaelewana.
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 Aya, subiri sasa. Huyu bwana anasema yeye hawezi amini Uislamu, hawezi amini Ukristo mpaka akuje mtume nabii kutoka kijiji yao, Mkikuyu, wanaongea lugha moja,
Ama awe Mwafrika mweusi kama mimi.
ama wawe Mwafrika.
Hiyo nitasikiza.
Sasa sikiliza sasa, mimi nakujibu hivi. Kwanza Mungu hajakusahau. Allah amesema ya ayuhan nas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu inna akramakum inda Allahi atqakum. Hii kwanza makabila, sikiza bwana Njoroge, hii makabila ni kwa ajili ya kujuana, kwa ajili ya kujuana. Sasa nauliza Mungu, Mungu we, mbona hukutuma nabii mtume Mkikuyu kule Central akatoka kwa kijiji ya kina hao Mwafrika akaongea Kikikuyu? Kwa nini hukufanya hivyo? Mungu mwenyewe atujibu. 25:51 Qurani. Sikiliza kwa umakini, mpe asome, mpe asome kwanza, usikilize. Soma hiyo aya
Inasema 25:51.
51. Sikiliza kwa umakini.
Baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Ehe, Mungu anasema na kama,
Na kama tungetaka tungewapelekea katika kila mji mwonyaji wao,
Mungu anasema na kama tungetaka, tungepeleka katika kila mji mwonyaji wao. Kiambu, subiri, Kiambu mtume wao, ukienda Kirinyaga mtume wao, ukienda Nyeri mtume wao, ukienda kule Kisumu mtume wao. Sasa Mungu anasema kama tungetaka tungefanya hivyo. Leo wangejaa mitume wa Kikuyu, wangejaa mitume wa Jaluo, wangejaa mitume wa Kamba. Tungetaka tungefanya hivyo. Sasa endelea na andiko. Sasa anasema Mungu sio hivyo, lakini ehe,
Lakini tumemleta Nabii Muhammad kwa watu.
kwa watu wote. Mpe. Umeelewa hiyo maneno?
Nimeelewa.
Mungu hakukataa, nasema hivi, hakukataa, angefanya hivyo, lakini ameona hiyo italeta confusion, akaona alete mtu mmoja, mtume kwa watu, mtume kwa watu. Swali nauliza, mbona kila kijiji kusikuwa na president yao? Every village. Kwa nini tuwe na one president?
Hiyo ni mzungu alituletea. Mzungu alituletea.
Kwa hivyo ungependa kila kijiji iwe na president yao.
Kabla mzungu hajakuja mkoloni, kila kijiji ilikuwa na baraza la wazee.
President wao.
Baraza la wazee.
Baraza iko, nasema hivi.
President.
Ngoja kidogo.
Hiyo ni
Ngoja, kuna kitu inaitwa overall leadership, kisha kuna village capacity. Katika village Mwenyezi Mungu ametuletea, ametufanya sisi madai. Ukienda Central utakuta kuna madai wanalingania watu maneno ya Mungu, lakini sio mitume, sio manabii. Ukienda Kiambu utakuta, Maimamu na mashekhe wanalingania, lakini Mungu alikuwa angependa angeleta kila kijiji mtume wao, lakini hakufanya hivyo, akamleta Mtume Muhammad kwa watu wote. Kama vile Kenya tumeonelea kuliko kuwa na presidents nyingi, huku president, huku president, huku president, tukaona kwa akili zetu tufanye uchaguzi, tuchague leader ngapi? Leader ngapi? Mmoja, atuwakilishe sisi sote. Na Mungu kwa sababu ya hikma yake akachagua mmoja peke yake ili atuwakilishe sisi sote na atufundishe maneno yake. Na huyo mmoja anaitwa nani? Anaitwa nani? Muhammad. Andiko ya mwisho namalizia.
Sawa, ngoja niongeze swali hapo.
Ongeza.
Hilo tamko la kusema tumetuma Muhammad kwa ajili ya binadamu wote, aliambia nani?
Wote Aliambia binadamu wote.
Aliambia Waarabu.
Hapana.
Mbona Wayahudi na karibu hapo hawakusikia?
Wacha tuulize. Ngoja, wacha tuulize.
Mbona Wayahudi hawakusikia?
Aya, sawa sawa sawa. Aya sawa. Wacha tuulize kama aliambia Waarabu au aliambia watu wote. Mimi nauliza Mungu. Mungu we, hii maneno ya Qur'ani uliwaambia Waarabu ama uliwaambia watu wote? 39 Suratu Zumar aya 41, tujibu hiyo sasa. Ni hii maneno ni kwa Waarabu tu ama ni kwa watu wote? Hiyo pia tunakujibu, uridhike na nafsi yako, usikie raha. Soma hiyo.
Inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, sisi tumekuteremshia kitabu hiki kwa ajili
Sisi tumekuteremshia hii Qur'ani iliyozungumza hiyo maneno kwa ajili watu wote.
ya watu.
Mpe. Kumbe hii maneno imeletwa kwa ajili ya watu.
Bado ni Kiarabu kinasema hivyo.